Tunaendelea na Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa Chemba. Sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 71 lipate majibu ya serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa jimbo la Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Chemba ilianzishwa rasmi tarehe 1 Julai 2013 baada ya Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa kugawanywa. Jumla ya watumishi 90 wa idara mbalimbali za Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa walihamishiwa Halmashauri ya Wilaya ya Chemba ambao walistahili kulipwa kiasi cha shilingi milioni 238.7 ikiwa ni stahiki zao za kiutumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Chemba ilihakiki madeni ya watumishi hao na kuwasilisha serikali kuu maombi ya kulipwa madeni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Chemba katika mwaka wa fedha 2023/24 itatenga shilingi milioni 50 kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Aidha, serikali itaendelea kutenga fedha katika bajeti za kila mwaka ili kuendelea kulipa madeni hayo. Asante.
Mheshimiwa Mohamed Moni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nasikitika kidogo kwa majibu ambayo serikali imetoa. Anakubaliana na mimi kwamba uhakiki umekamilika tangu 2015 na sasa ni miaka 8. Mpaka leo watumishi wale hawajalipwa hata shilingi moja. Lakini kinachosikitisha zaidi, wapo waliostaafu lakini pia wapo ambao wamekufa. Nataka kujua nini hatma ya hawa waliostaafu na hawa waliokufa. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa jimbo la Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kulipa madai yoyote ya watumishi lazima uhakiki kujiridhisha zaidi ya shaka kwamba wanaodai wanadai kiwango halali na wanastahili kulipa malipo hayo. Ni kweli kwamba uhakiki ulianza mwaka 2015-16, lakini kuna dosari nyingi sana za madai zilionekana miongoni mwa wale ambao watakuwa kulipwa, na serikali isingeweza kuwalipa kabla kujiridhisha kwamba kiasi ambacho wanadai wanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo baada ya mkaguzi wa ndani kutoka makao makuu kufanya ukaguzi, ikaonekana madai yale yameshuka na ndio maana yamechelewa kuanza kulipwa. Lakini Mheshimiwa Mbunge kwamba mwaka ujao inatengwa fedha, lakini kila mwaka tutatenga fedha kuhakikisha wote waliostaafu, waliopo kazini na hata ambao wametangulia mbele za haki wanalipwa kwa kupitia wale ndugu ambao ni wategemezi wa waliotangulia mbele za haki. Asante.
Asante.